Haya, tuko hapa harusi ya Akothe. Wanasema ni harusi ya taifa, wanasema ni harusi ya international, wedding ya international. Harusi imefanywa, pesa zimemwagwa, comedy zimemwagwa, maslay queen wamejaa huko, maslay queen kama Jalango, maslay queen kama Jesse the Slay Queen, kama Asha Juma the Slay Queen, kama Karen the Slay Queen, wote wamejaa huko. Watu ma YouTube wamejaa huko wote, akina Eric Omondi, akina nani, akina nani, akina nani, wote wa YouTube, wote wa Kenya wamejaa huko kufanya harusi ya Akothe. Nampongeza Akothe kutafuta mtu kumstiri kuliko kufanya umalaya, kuliko kuanya anya na vijana na wazee. Afadhali tafuta mtu ambayo anabadilisha oil, au tafuta mtu ambalo ananyorosha hiyo kitu mzuri au anaguza hiyo kitu vizuri. Hapo tunamwambia umefanya mzuri kuolewa kuliko kufanya malaya kama wengine wanafanya, kama wengine hawataki kuolewa lakini anachukua mabwana za watu, anachukua watoto wenyewe, analala nao. Lakini hapo tunapongeza Akothe kwa kubali tena kuolewa. Sio ni ndoa yao ya 4, sijui yako ni ya 5. Lakini wewe unaolewa tu na WAZUNGU. Huyu pia ni mzungu amekuoa, na tunakuombea ikuwe ndoa mzuri. After kupongeza pia lazima tukukosoe. Hatuwezi kosa kukosoa kwa sababu sisi ni lazima tukosoe tuone mabaya pale iko. Akothe, kitu mimi naongeza nao tena, hawa WAZUNGU unajua wamezoea kuchukua wasichana wetu wadogo, wanaenda kuoa, na hawa wanaoa wasichana wetu wadogo ni wazee. Lakini raundi hii umetupromise, umetufanyia kitu, tuko proud kama Africa, tuko proud kama Wakenya. Kijana mdogo mzungu amechukua wewe mama mzee, sasa aenda kaoe. Hiyo ni mzuri. Tumebadilishana raundi hii. Unajua wamezoea wazee wao WAZUNGU ndio wanachukua wasichana wetu. Raundi hii tumempea mzee aende atest, aone vile iko. Yes, kwa sababu Akothe wewe ni mzee. Kama sijakosea nadhani uko ma 45 unaelekea 50 huko, kama sijakosea. Lakini mimi kitu nataka kukosoa sasa si wewe, ni wale umekuja. Kwanza ni MP Jalango na Asha Juma ambao wamekupandika pesa hapo bana. Mimi hiyo ndio nataka kuongea sana pesa. Nasikia uchungu juu ya hiyo pesa. Nasikia uchungu sana juu ya hiyo pesa. Tunakufa njaa na pesa inamwagwa hapo. Tunakufa njaa na wanamwaga pesa juu yako. Ndio hizo pesa hapo. Hapo Jalango ndio huyo hapo. Anataka kumwaga pesa. Alafu watu wa Lang'ata hawajawekewa maji. Anataka kumwaga pesa. Alafu unapata watoto wa Lang'ata wengine hawajaenda shule, wengine hawajakula, wengine hawana nguo, wengine washindwa kulipa rent. Alafu wewe unakuja kumwaga pesa kwa Akothe kwa harusi yake. Akothe si mtu wa kusaidia pesa. Akothe ako na pesa kama nywele ya sehemu ya siri. Akothe ako na pesa kama nywele sehemu ya siri bana. So hafai apewe hata pesa bana. Alafu nyinyi hapa unakuja kumwaga pesa, ndio anamwaga pesa sasa. Anamwaga pesa, MP mzima anamwaga pesa. Hajui watu wake wa huko wameenda shule, wamekula, wamenunua nguo, wako vipi, wengine wamelala njaa. Alafu unakuja kumwagia mama mzee kama huyu pesa hivi. Mama mzee hata kama. Alafu mwagi yote zingine unarudisha. Unasema hujalipwa. Kama ungelipwa ungechafua hapa. Lakini ungejua watu wa Lang'ata wanalala njaa. Watu wa Lang'ata wanalala njaa. Hawana maji. Wala wa kuchimbia ball na hiyo pesa. Wala wa kuvutia maji na hiyo pesa. Unakuja kumwagia mama mzee kama huyu. Hiyo ndio watu wanakosoa hapa. So pesa, tafadhali Jalango, saidia watu wako wa Lang'ata, wasaidie kwa njia zote, wasaidie mbele na nyuma, wasaidie katikati. Kwa sababu gani nasema haya? Hii bila unafanya Mi sijafurahia, kama kuna wengine watafurahia ni sawa. Uchukue pesa umwage kwa Akothee, na Akothee yeye mwenyewe ndio pesa, ako na pesa kama nywele yake ya kichwa. Tafadhali tunakuomba, vitu kama hizi fai, vitu kama hizi saidi. Hizo pesa ungetuletea hapa Lang'ata. Tulitembea kutoka South C, kutoka Eastleigh mpaka South C kupigia simu ili usaidie watu wa Lang'ata wapate maji, kwa sababu Lang'ata shida iko nao kubwa ni shida ya maji. Shida ya Lang'ata iko nao kubwa ni watoto kukosa kwenda shule kwa sababu ya pesa. Shida Lang'ata iko nayo, watu wanashindwa kulipa rent, lakini utakuja kumwaga pesa kwa mama mzee. Tuko na Asha Juma pia, mama mzee, yeye pia anasema anataka kuolewa. Ameenda akachukua mapesa akafunga funga kwa makamba kama bling bling, alafu akakuja akavalisha Akothee hapa. Na sisi tunalia njaa, tunasema maisha imepanda, tunasema maisha imekuwa ngumu, tunasema maisha hatujui vile tunaweza fanya. So tufanye aje? Akothee, pesa bado uko nayo na bado unaongeza pesa. Sasa Asha Juma anaendesha endesha hapa matako kama ya mbao na tiarabu hapa kidogo, na Akothee cheki imewekewa pesa kwa mashingo. Alafu tunasema maisha imepanda, tunasema unga ni 280, 230, tunasema sukari ni 250, tunasema chumvi ni 500, tunasema mkate ni 1000, tunasema maziwa ni 2000. Alafu wengine wanabandika pesa hapa na vile maisha imepanda. Hasa wamekauka kama kijiti na unaenda kudansi ngoma ya Kiarabu au ngoma ya Kijaluo.